Welcome to Big Bravo TV. Say it loud, say it back with me. If you got a dream, let it speak, let it scream, let it scream. This is where your wild sides meet. Welcome to Big Bravo TV. Turn it up, turn up who you be. Every little flaw, every win, every scene, we make it look big on the screen. Oh yeah!
Confetti in your hair, my tape to your heart. You thought you knew the script, they just tore it apart. Side eyes, quick cuts, secrets in the green room. You came in as a maybe, walking out as the room.
Welcome to Big Bravo TV.
Tunataka moyo.
Sasa I'm curious kama hujaona mambo.
Ah, malizie hii basi. I was a footballer before things ended up the way they ended.
Yeah.
But once a thing, always a thing.
Ndio hivyo. Haishangi kwa mwili, kwa damu bado iko tu.
As it's part of you.
Yeah. Inakuwa na wewe tu. Hata mimi najaribu.
Tumeka mwisho turudi hapa.
Ah, hey, sawa. Naona unataka kunimaliza. Umetime wakati nimezunguka ya kutosha.
Nimetime wakati umekufa. I have come to finish you.
Completely.
To dismantle you.
I've got to Yeah, yeah, true.
You must keep fit, my friend. Says the lazy person.
Ah, si wanakujua wewe si lazy.
Nimengoja uchoke ndio niongee.
Ndio uongee. Haina shida. Siku yako itafika.
Lakini ningejua kesho you're supposed to come here again. Eh bana. Hii area si mbaya.
Yeah, iko sawa.
Huko ndo unajificha.
Huku nikifika hapa basi nafunguka, najiachilia na sisimua misuli sasa.
Okay. That is good.
Sasa Unasikia unaweza kimbia the whole night.
Nasikia hali ni hali.
Sababu hiyo weather ina favor exercise sana.
Sana.
Yeah, so ni hivyo tu. Ukifanya hivi uoge, ukule vizuri, Mungu akijalia tutakuwa na mambo poa. Kwa sababu sasa najua kukula vizuri na kutulia ni ndoto kwa sasa. Shida zilikuwa nyingi, Lakini zitaisha tu.
Zimekuwa moto.
Mimi ukiniona hapa ni njia moja tu ya kutoa stress.
Si rahisi.
Si rahisi. Nasikia nguvu imerudi.
Tume kadhaa.
Hapana.
Ndio imenitoka hiyo.
Nikaa hapo naona unaniacha.
Tuko pamoja. Tume ya mwisho.
Uko sawa?
I'm good.
Haya.
I'm good. I'm good.
Ah. Mimi nguvu imerudi nikikuona. Niko sawa hata ukisema zingine tatu.
Haya, iende iende. Kaende kaende.
Tutaenda tu.
Nimeacha ukinipea fitness tips. Yeah. Kuna watu wanasikiza.
Oh. Okay. Nilikuwa nasema hivi.
Be careful your tip is toke. Director, huku si kwa wazembe. Ni mbaya. Bado 10.
Haina shida.
Ah, director Hai, haikuwa ikuwe hivyo.
Hata 20.
Haikuwa iende sana.
Nguvu ilikuwa imeisha lakini kukuona nimepata nguvu.
That's good.
Sasa ni important sana.
Yeah.
Yeah. Because example nimesema nilikuwa nafanya hii njia moja kwa stress. Na si lazima mtu akimbie na hii pace yetu. Hata ukipunguza tu, hata akitembea tu, bado inawaka.
Inawaka tu.
Roho ikipiga, damu inatembea kwa mwili.
Yeah.
Nutrients zinatembea kwa cells. Akili inafunguka.
True.
Alafu kwanza kuwe mtu wa maombi pia. Ukimaliza tu
unakuwa strong physically Yeah.
na spiritual. Alafu shetani alete mambo yake sasa. Mwili yako itakuwa strong. Spirit yako itakuwa strong.
Yeah.
Kumbuka Paul akisema The spirit is willing but the body is weak. Now The spirit is willing.
We are making the body. The body is willing.
Is willing now because it is strong. Hiyo sasa. Naona unasikia kukuja kwa joy.
Mzee.
Hiyo mpira imekufurahisha. Pia mwisho. Tufike pale tukae pale.
Okay. Then we can talk.
Unipe gumzo. Au remember sema curiosity killed the cat.
Yeah.
Satisfaction brought him back to life. Sasa mimi nangojea satisfaction sasa.
Ah. Haya bwana. Si ungeniumisha hata press-ups tukiongea. Press-ups.
Ah, Tunaweza uma Tricep what?
Huwezi nionjesha. Mbona unanionjesha? Usinionjeshe.
Tuume hizi kwanza.
Oh, dips.
Dips.
Ah, acha nitoe nguo. Acha nitoe nguo. Siende nikinuka jasho.
Haya.
Najua wewe you are changed.
Eh. Ah, mimi niko tayari. Si wewe ndo nimekuambia hujavaa nguo za ku nini, lakini when Paul wants something, Paul gets it.
Ai, bwana. Immediately. Immediately. Ai. Yawa. Kwani iko nini?
Immediately.
Sasa tutafanya aje?
Aha.
Mimi ndio sikujitayarisha.
Ah, hii dips napiga kidogo tu, sikuwa na stress. Alafu push ups kidogo. Ni hivyo.
Mimi niko keep company bana.
Eh. Ah, nimefurahia. It is good.
It is good, eh?
Eh. Nguvu imerudi, nilikuwa nimechoka. Nguvu imerudi.
Niwe. Niwe sasa.
Yeah. So, 15, eh?
Yeah. 15.
Eh.
Oh my God.
Yeah.
Sasa nidunge mic.
Eh, chunga usijichafue. Unajua vest ya white mchanga ikishika
Sasa ni makosa yangu mimi ndio sijakuja na. Lakini ningejuaje?
Ungejua
Huko kuna utamu. Ah, niwe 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 niwe.
Ukijua utanipata nikipiga zoezi haya.
Niwe.
Twende 1 2 3 4 5 6 sawa 8 9 10 1 2 3 4 5.
Wow. Hey, Jamani.
Nice.
Hey, na niwe. Yes.
Yeah, sasa niambie tukipumzika 1 minute alafu tupige nini nyingine.
The point is kuna hii video imetoka kwa Senior Dave about the clone.
Okay. The video about the clone.
Yeah.
Oh, na hiyo video ni ya lini?
Nimeona amepost. Is it within 20 hours?
Oh, 20 hours.
Yeah.
Sijaweza kuingia sana, nilikuwa nimesema ndakuwa so vigilant kuangalia, lakini hebu nieleze, bado najua uliniambia niangalie zote, sijaangalia.
Manze, Zile vitu hiyo kitu inafanya. Hiyo bana.
Vituko.
Na inaniaibisha.
Haya, 1 2 3 4
Juu sasa napata
8
yani
2 3 4, one last one. Ah, nice.
Napata mara sijui imeshikana, sijui, hata mimi sielewi, mara sijui imetokea studio inafanya sarakasi, inaongea na ukuta,
Na
inabeba, mara imetokea na Champe, jamaa fulani anaitwa Champe kwa Senior Dave, sijui amemfanya nini, mara huyu jamaa anatoa mara kwa mwili yake.
Hey, Na hii yote imewekwa hapo.
Imagine. Yeah, imewekwa hapo.
Hey.
Anaingisha mguu, anatoa miguu za nguruwe kwa makende.
Hey.
Ah, now tulipatana na mnyama amekufa.
Nakumbuka.
Na kwa hii video Naona ametoa sehemu za mnyama kama sijui nini, inaweza kuwa hizo sehemu za hiyo creature ndio jamaa alikuwa nazo.
Nakumbuka ile. Kwa sababu hizi ni kama vitu zenye anatembea nazo.
Ni vitu anatembea nazo.
Na ni so hii kitu ni kama ni mganga of some sort. Pia hii kitu ni mganga.
Yeah, that is the point. Hii kitu ni kama inapiga rituals fulani.
Now what is the goal apart from taking over?
This thing, it was meant to fulfill the dark prophecy. Now my point of concern is ita cause damage inatoshana. Nice. Ita cause damage inatoshana aje before iweze kusimamishwa.
Na hivi venye naona imezunguka kwa Senior Dave, do you think inajaribu kudestroy kila mtu mwenye ako connected na wewe?
Exactly, that is the point. Because ukiconsider mtu yote mwenye inainterfere nayo ni mtu mwenye anakuja across mimi. Mtu yote mwenye nishaipita kwa maisha yake.
Kabisa.
And very soon, trust me, itaanza kuvuka pande ya mafans. Very soon.
Itavuka.
Very soon.
So unaona ilinijaribu mwanzo.
Yeah.
Na najua bado haijamaliza.
You came first. Senior Dave followed.
Ndio Senior Dave ndio huyo na
No, Champe has been involved. Mimi sijui ni nini inaendelea huko.
Kwa hivyo inaenda pole pole.
Officer Ben Kenya alikuja kutuambia jana. Naweza uma push ups hapa.
Is okay. Wacha nikujoin pia.
Kenya alikuja kutuambia jana. 10 is enough. 9, 10. Kenya alikuja kusema jana is that hii kiumbe ime cause disturbance to the extent of government may notice. This same creature. Oh, nimeelewa. Nimeelewa.
Ama inaweza kuwa unaona hapo nyuma pia before sasa ianze kunini kabisa.
Yes.
Channel unaona ilikuwa imeanza kupigwa vita kabisa. Channel uliona venye ilikuwa imeanza kuonwa vita.
Yes.
Kutoka pande zote baada ya wali threaten ati watamaliza ibaki zero subscribers. Jana na hizo siku zingine tukijaribu kuanza live stima inapotea, kisha watu wanaenda. Jana network ikaleta shida, ndio mimi naona huyu ni mganga mkubwa sana. Mganga mkubwa sana. So apart from unasema alitoa vitu kwa private parts zake. Sasa alifanya nini huko kwa studio? Alikuwa ameenda kufanya nini?
Alikuwa ameenda kutafuta Senior Dave.
Na alimpata?
But I guess inaweza kuwa inataka Senior Dave. Ndio ikimwangamiza upate ugomvi baina yangu na mafans ni kwisha.
Si ndio hivyo?
Alafu secondly, unajua it is still winning because the disturbance yenye ina make huko already is enough noise to torment me. That's why hata lives people are not performing.
Kwa sababu
Because nimepitia comments napata kuna mafans wanaongea mbaya.
Wanaongea vibaya sana.
Wanasema, Huyu Bravo ni umbwa. Matusi zile zinakuja.
Haya.
Huyu Bravo ni umbwa. Bravo ni fala. Hiki ni kishetani, kikasia. Those are the comments that I'm going through.
Hey.
Ukijaribu kuelezea mtu unapata there is no need of commenting. Cause hiyo ita create sasa mabishano.
Itakuwa majibizano.
Itakuwa majibizano na itakuwa poa. Si rahisi. I wish to either view tu ingewezekana tuishi. One ka life itachange. Kwanza tu we do away. Hata kama kutakuwa na difficulties zingine, we do away with this thing.
Wacha tusukume hii dhabihu kwa sababu mimi I'm glad the government now is now aware. We have someone.
So ulipea Ben the evidence.
Yeah. Leo the whole day hiyo ndo kenye nimekuwa. I've filled him in in many things.
That is very nice.
That's why sijapata hata opportunity ya kupitia hizo zingine.
Okay.
But nimempatia evidence, ameona kila kitu. Kisha atakuja na report sasa. Next time tukiwa na yeye kila kitu itakuwa imelainika hopefully.
Piga decline.
Okay.
Kuchafuka, kuchafuka sasa.
Yeah, at first alikuwa skeptical, alikuwa elewi na alikuwa confused, but nilipitia naye one by one. They deal with evidence. Alikosa kuamini. Hata yeye mwenyewe ataelezea tu.
Na hiyo bunduki yake.
Akashangaa kumbe hata ukipiga risasi ya namna gani hakuna.
All I want him to experience it. I wish. Si ubaya lakini I wish to one day.
Sasa Alisema mwenyewe anatamani apatane nayo. Ati kama imetuhangaisha aone kama itamhangaisha yeye.
Sawa basi. Okay. Hatuombi mwangaishe lakini
Ajionee. Unajua inanikumbusha Thomas, eh? Aliambiwa Yesu amefufuka. Yesu akamwambia nimefufuka, ndio huyu mimi. Sema mimi mpaka nimuone.
Ndio niamini.
Niamini. Yesu akamwambia niguze mikono penye walipiga msumari.
8, 9, 10. Two more. 1.
So sisemi yeye ni Doubting Thomas, lakini mfano tu. Lakini kitu sure sure, hii dhabihu lazima tufikie. Lazima.
My major concern. Make sure hiyo clip hujaitoa. Inawaka bado? Ikae ikiwaka.
Lazima hiyo dhabihu tufikie. Lazima. This time round hakuna mchezo. Hakuna mchezo.
Speaking of that, leo bado tuko live.
Okay.
Yeah. Bado tuko live.
That is good. Yes.
Na pia nakaribisha watu kanisa waende waabudu na Pastor Elijah.
Okay.
Yeah, there was the camp. They are camping.
Oh, your camp. Okay. Camp meeting.
Yeah, they are.
Eh?
Yeah, they're having a camp meeting. Yeah, wanatukuza jina la Bwana. Yeah.
Camp, camp is a good experience.
So guys, wale it's a good experience for guys that are going through physical torments and emotional torments.
Yeah.
That's a good place to go.
Yeah, true.
Because there is this guy called Steve Oyo, who is a counselor.
Okay.
I believe if the matter is spiritual, Pastor is going to handle it. But if the matter is mental,
Psychological, mental.
he's going to deal with it. So that is a place that guarantees you what?
Full recovery in every sector.
Full recovery in whatever aspect. And if it's physical, you feel like your back is troubling, look for Bravo. I'm going to stretch you like I'm doing right now.
He's stretching me.
Like we are killing it, like we are killing it right now.
Umenipata?
No.
Uka take over.
Same spirit. Yeah, strong. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Two more. 1, 2. Whew. I guess I will come prepared next time.
Umeipenda?
Yeah. We come, we run.
Yeah, it is good.
We run around.
We run, we stretch.
And this area is so cool.
It's so cool. Very cool.
You can enjoy sikia tu ndege. There is.
Hapa ndo huwa napata amani yangu. After I'm done, by the time nafika kama sina kitu kingine ya kufanya jioni kabisa, just say a short prayer na mimi naondoka.
Oh, that is great.
So unatoka akili ikiwa imetulia, mwili imepumua.
Now the advantage of this place is like it's giving me natamani, like I have my own home, my own compound. You're just running across your garden.
Hiyo dream lazima itawaka.
And then you have an open gym.
Itawaka.
An open gym.
So long as you can perceive it, you can achieve it.
Yeah, where there is a will, there is always a way.
Bora unaweza iona tu. Wacha wataona tu.
Despite that, you have a place where people will come to recollect themselves.
True.
If it is possible, I will create a garden where people will come to dedicate themselves to God. A place of silence, a place of fasting.
Penye tu unaweza kuja kureflect.
You see? A place you can come to reflect with your God. We can have a rehabilitation center for crooks.
True. Wanakuja wanatulia, akili inabadilika.
True. I would like more to, not only to give words, not only to give what dreams, not only to speak of things that people should do, but show them how to do it.
Yeah, they Okay.
You see it? Like ukiambia mtu you're supposed to do this is how you're supposed to pray. You have that person for a whole month.
If there are fees to be paid, then we are going to consider that, but it must be as friendly as possible because you know there will be charges like food. But I pray God will bless us enough, not even to consider that for the vulnerable.
And God will help. So that Wanakuja tu after a month they wanatoka pale nje wakiwa changed beings.
You're physically fit, spiritually strong, mentally sober.
Spiritually strong, mentally capable, yani uko poa kabisa.
And that will be a place to go. If you are old and it's like you are losing focus with your life wherever you are, you just come there, you choose. My aim is, if you are 150 kgs, my aim is to achieve a physical goal, like you want to change your body. You walk in, but when you come out, a different creatures.
Unatoka ukiwa a different person.
Yes. The program will be programmed with verses, with Bible teachings, with physical, with the facts of life.
Unaona
I wish to have professors. I wish to have qualified people who are favored with God. We will be there too.
Unaona, naona hizi dreams zako ukiziongea na and how excited you are, najua mbona unapigwa vita hiyo design. Unaona hizo dreams, they are aware.
Yes. Last one here.
They are very aware.
Please.
Yeah. That's why unaona hii vita yote inatendeka saa hizi.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2. Ooh, it's a good session. It's a good session.
Nguvu iko, nasikia uko refreshed.
Yeah.
Everything will be okay. So nitaangalia pia hizo videos nisimiss anything.
Okay.
Nitaangalia hizo videos na vituko zozote zenye anafanya. So right now, yani yeye anatoka penye anataka, anafanya venye anataka, wakati yenye anataka, na akipotea hapo hakuna yule anajua penye anaenda, apart from only if you connect spiritually naye.
Yeah. Yes, exactly. Yeah. So there is a few things pia nilikuwa nataka kukuonyesha. So I wish tungetoka hapa twende hivyo. There. I need just to show you first.
Okay.
And then from there tutajua tutaanza wapi. But before we go, we have two laps to cover.
Haina shida.
Only two.
Ah, you're testing my limits.
Yeah, two laps.
You're testing my resolve.
Yeah. There are no limits. I know you're capable of.
Sawa.
I'm going to leave them there.
Ah, it's okay.
Yeah, so I'm going to have two rounds. I will call it a day.
Two rounds for the fans.
Yeah.
You're doing it for the fans. You're doing it for God, yeah, and for the fans.
Yeah, na hii tutaweka pace kidogo hii. Ni ya pace kiasi.
Yeah. Hiyo pesa iko mahali yake, iko mahali yake.
Iko bahari yake hiyo. Iko bahari yake.
Ah, nice. Hii ni vizuri ya kumalizia finisher. So leo I'm expecting utakuwa na usingizi nzuri.
Yeah.
It's my hope.
Kuzima, kuzima. Battery low, battery low.
Kabisa. Unaicharge overnight mpaka asubuhi unaamka ukiwa fully charged, ready to face the challenges of the day.
Yeah. Exactly.
See what the Lord has prepared.
Your jeans ni tight and I restrict my movements.
Next time tutakuwa equal. Utakuwa kama mimi tu, utavaa kitu loose.
Yeah.
One lap is about two laps.
Yeah. Woo. Si rahisi majamaa.
Si rahisi. Hata dereva anaisikia.
Ni mbaya.
Kama amefurahia tu.
Naiba uwanja. Tupite nje basi. I'm still in the field.
Naibu uwanja. You are cutting corner.
I'm cutting corners. I'm reshaping. The last one will be wololo yard. One more last one.
One last one.
Yeah.
Hapa ndo mtu anasikia kengele.
Kingly, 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 kingly.
Anaita ancestors wote wote.
You used to run?
Yeah, I did.
I'm very well.
I used to run in school, primary, university a bit.
Oh.
Yeah. I still do. Si mpaka sasa nakimbia.
As for me, I started running since I met the physical, the fitness life that I was forced into.
Lazima ukimbie. Pale hakuna kubembelezwa, unajua.
Nice one.
Naenda kuisha. Elijah alisema jana.
Yeah.
The end is better than the beginning. But wengine wasema fall in love with the process.
Exactly.
Yeah. So this is the process.
There is it. Kingly, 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 kingly.
You can go as far as you can.
Oh, it's so wonderful.
Nice.
And I finished. Whoa.
You have tricked me.
That's a good one. Now we call it a day.
Ah, that is nice.
Kumbe tulikuwa tu sweat. The director.
Mchezo mchezo tu, ndio?
Eh, ni mbaya.
Eh, ni kambi.
Ni kambi.
Sisi tulikuwa huko lakini director hii ni geni kwake.
Yeah.
Ah, thank you. You have read my mind. Wow.
So tutaondoka.
Yes.
I go show you a few things. Hivyo nimetoa hizo juu ningeenda nikinuka like a dog. Sasa nitatoa tu vest, jipanguze nayo na nivae.
Bas, good. You are smart.
Yeah.
Ah, that is nice. Nimeshukuru mmekuja.
Yeah.
Nimepata nguvu at least nime extend session kidogo. Na pia hiyo habari umeniambia, utaniambia tu. Nanyesha hizo vitu. I'm happy leo pia tuko na live. Tutasukuma, tutasukuma, tutasukuma.
Great.
Tutasukuma. Yeah.
So we leave immediately.
Yeah, we leave. Let's leave.
What is life? The sweetest drink ever.
Water.
Water.
Though it doesn't have sugar or salt, but it is sweet.
No, It has sugar.
It has sugar.
Natural sugar.
Oh.
Neutral sugar.
Okay.
Why is it sweet?
Now I think it is needed. Something is sweet when it is needed.
Exactly. So we're gonna save the bottle. Unaweza pata mahali to refill maji. The last drop. Yes, we are almost die.
Kumbuka shule mpaka wengine wachungulie hivi kama iko ndani. Yeah. Oh.
So you can address the family for a while as I change.
Okay.
Yes.
Yeah, so family, I've been told to address you. Mmenipata an unusual design, but I think you've seen me nikiwa gym. Yes, with Paul, and sometimes this is where I come to reflect, work out na kukimbia. So tunashukuru sana. Thank you for always being there. Sio discouraged. Hata sometimes ukiona maybe hamuelewi vitu, mnatuambia. Mnatuambia na sisi will be sure Kuaddress hizo vitu na tutajaribu. Peke yetu hatuwezi. Peke yetu hatuwezi, lazima mtusaidie. Na pia mtuombee kama venye huwa anasema kila wakati, mtuombee. The family is big na wengine watakuja kusaidia. Tunashukuru Officer Ben alikuja akatusaidia, wengi watakuja kutusaidia because wale wenye wanataka Bravo aanguke, wale wenye wanataka aanguke haizi anguka, na ni wachache, na wengi ni wenye wanataka afaulu. That's why unaona wanatumia nguvu za giza kujaribu kumwangusha, kutuangusha, kuangusha channel. But kenye mimi naweza sema, I'm glad to be part of this family. Na hakuna ku give up, hakuna ku give up, hata iwe ngumu aje. There is no giving up. Forward ever, backwards never. Kule penye alitoka arudi tena. Tutapigana, tupigane. There is no taking over. Ata achieve kama kawaida venye wanasema ata achieve penye alikuwa anafaa kuachieve. So if umependa the place, with the time we'll share everything. We'll be doing this together with you as well. Kwa wale wenye wataweza kuwa able ku make, 'cause there is nothing more yenye tunataka tumalizane na hii mambo ya dhabihu, kisha tupange mambo mengine. Na mengine ikiwa a meet and greet, kuongea na fans na everything. And you're not only fans. I don't like calling you fans, I like calling you family. Even though there's no bad word between the two, I just choose to call you family. Yeah, because we are close now. Mimi si stranger, nyinyi nanyi nyinyi si stranger. Most of you nawajua kuwaona, with the time nawajua kwa sura na ni hivyo. I thank God. Nashukuru hii wakati yenye Paul amenipa ku address. You ready?
Yeah, I'm good.
Okay.
Yes, mimi nimechange.
Wewe umechange.
Nimedungia nilizokuja nazo.
Yeah, sasa Mkono wangu chafu kidogo, wacha na mimi nikimbilie bag kule.
Ah, I forgot.
na mimi pia ni change.
I forgot.
Yes.
Oh, uko na nguo za kuchange hapo?
Yes, nilibeba tu tayari.
Oh, zenye ulitoka nazo.
Ni ingie town center kisha ni kupanguza tu.
Ah, yeah. Yes.
Lazima niingie town center ndio kisha niende kwa nyumba.
Okay.
So mara nyingi nakuja kama nilikuwa najua ndatoka mapema. Lakini niliona tu ni good niibebe.
Okay, good, then you can change.
Let me go change first.
But we will be coming here frequently.
Yeah,
Frequently.
Wacha
I go come. Yeah, so family, it has been good. It was unexpected, but easy, easy. Tumezigizaga nayo. Tumetingli tingli. Yani tumeshuka nayo. That was good. I feel warmed up. I feel a little pumped kidogo. Sasa if I can get time, I wish I had time ningeenda gym. Sasa after warming up hivi, nilipue sasa. Yes. Nisikie vile inafaa. So far we are good and I appreciate God for the life. I appreciate God for the favor. Now I feel like I'm living a life by doing this. I feel good. Hope you can all smile for me. Hope nyi wote mnafurahia, wewe mwenyewe unatutazama hapo. Yes. We are a family. Let us keep on supporting each other. Today has been the best day ya kupata Ramsey. Ghafla bin vu, unasikia ghafla bin vu ama punde si punde. Tukaweza kuchomoka tu na tukamfinya zaidi, lakini afinyiki, manake ako sawa. So I wonder if, guys, it is a challenge. I wonder if somebody surprised you like that, could you be able to keep up, you know? Because nimekuja after amechoka, but he still managed it. That's crazy. The guy is fit. That is good. Yes, and we are training how to be, you know, physically, how to be physically fit, how to be, you know, spiritually strong, how to be mentally stable. It's all it takes for the purpose of life or for life to make sense. Yes. So guys, feel at home. And thank you so much for the love. Tutakata tukimbie kwanza. We don't want to get late for the live. I have to make some preparations. I have to show him something. So guys, see you in a bit. Yes.
Welcome to Big Bravo TV. Say it loud, say it back with me. If you got a dream, let it speak, let it
Confetti in your hair, my tape to your heart. You thought you knew the script, they just tore it apart. Side eyes, quick cuts, secrets in the green room. You came in as a maybe, walking out as the room.